Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na dada wa taifa au Mange Kimambi kama anavyojulikana, lakini yeye anajiita dada wa taifa, mwanaharakati huyu. Mange Kimambi bana, asubuhi ameweza kuleta habari kwamba kuna peji moja kule South Africa ambayo inajihusisha, inaitwa ni fake underscore Gucci. Yani inadili na watu ambao wanatumia vitu vya Gucci ambavyo ni fake. Aliweza kumpost Zari the Boss Lady ikimuonyesha kwamba ana vitu fake, amevaa zile mikoba ile ya Gucci fake, ana Gucci bag fake, ana viatu vya Gucci fake, ana vitu tofauti vya Gucci ambavyo ni fake. Hadi zile Gucci za mtoto wake huwa ni fake, za watoto wake Tiffah pamoja na Nillan ni fake. Na Mange Kimambi akasema kwamba huyu anajitaga boss lady wenu ambaye ni tajiri, mbona huko South Africa wameweza kumpost kwenye peji zao kwamba anavaa vitu vya Gucci ambavyo ni fake. Sasa baada ya kusema hivyo, watu wakaanza kumshambulia pale kwenye comments. Team Zari wenyewe wamekuja kusema kwamba kumbe na wewe unajifanya kuungana na South Africa kumponda boss wetu kwamba anavaa vitu fake. Sasa wakabidi wakaenda kuchukua picha za mwanadada Mange Kimambi, picha moja ambayo kiukweli hata mimi nimeangalia mara mbili mbili sikuielewa. Hii picha imekakaaje au ndio mambo ya kuedit mpaka wanasahau kutengeneza vizuri picha bana. Kama unavyoiona hapo, ukiangalia huu mkono wa mwanadada Mange Kimambi ni mdogo sana, yani wameubinya alafu yani si umekakaaje, yani kama vile mkono fulani wa mtu ambaye ni haufanyi kazi, ni mlemavu. Kama mkono kamekuwa kadogo alafu juu mkubwa. Ukiangalia mkono ule wa pili ni mkubwa, alafu huku chini tena huu mkono ambao umebinywa kawa kadogo, huku chini kwenye vidole umekuwa tena mkubwa. Sasa wakasema kwamba he, jamani, umeona kumbe na Mange Kimambi huwa anafanya editing. Au huenda hata wanadai kwamba huenda hata ka uo ambao kanaonekana hao kamtrako Mange Kimambi hana. Kwa hata hako ameka edit kakaonekana kako hivyo ni kakubwa, lakini kiuhalisia hayuko hivyo wanavyodai Team Zari. Huyu anakuja kupost na kusema kwamba mkono wa Damange umekuaje jamani, mbona kama vile unataka kuanguka? Kwamba mkono wa Damange umekuaje jamani, mbona kama vile unataka kuanguka. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi sana. Sio kwamba edit ya track ndio imefanya mkono uwe hivyo. Hilo wowo hana. Kwa hiyo amelazimisha kuedit akajikuta mkono unabinywa ukawa mdogo vile, lakini ile aonekane nyuma kajaliwa. Kama hivyo ndio nyuma kajaliwa jamani, afu yuko hivyo, si ni hatari sana jamani? Jamani, mbona ni hatari sana? Wanasema kwamba kumbe na yeye huwa anajedit jamani, anajedit jamani. He? Maise ni makubwa. Mimi nilikuwa najua yeye ni pure, kumbe naye pia ni mwendo wa editing kama Pugi, yani manake Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba I swear ghost to do exist. Kwamba I swear ghost do exist. Wanasema kwamba chezea na filter wewe, huyu mdada sikuamini, siamini kama na yeye ana mambo ya kipuuzi kama haya ya kujiedit. Da, ona sasa kazingua hatari. Wanasema kwamba mpiga picha kamtendea dhambi, ona hadi aibu. Wanasema kwamba mkono kama mwiko. Wanasema kwamba this cheap looking primitive and classless dollar store wannabe model Santa Monica California bull in the apartment 105 divas. Sijui kaandika nini. Wanasema kwamba KKK na kufa mimi jamani. Du, huo ni mkono gani jamani? Sasa jamani, mbona sielewi. Wanasema kwamba hizo ni mwendo wa surgery sasa hivi. Wanasema kwamba itoshe kusema kwamba na log out, tutaonana after 2 months, kwamba nimechoka kwa vimbwenga vinavyoendelea Instagram. Mange Kimambi naye kumbe anajedit. Sasa hivi ndio ilikofikia dunia ndugu yangu. Kwa hiyo kila kitu mtu anajitengeneza, hawezi kupost picha hivyo hivyo, hawezi kufanya kitu chochote hivyo hivyo, lazima aongezee njonjo fulani, kuweka ubora zaidi. Watu wanakuambia kwamba Mange Kimambi alikuwa effect ya kutengeneza uo ndio kajikuta imetengeneza mkono kuwa kembamba kiasi hicho, lakini yeye kiuhalisia hana uo, kwa hiyo maana yake ni wireless. Wanasema kwamba we Mange Kimambi kumbe uko hivi. Wanasema kwamba Mungu sasa huyu hapa hakutuminya akili. Kwa maanisha kwamba hakutumia akili, akatumia macho tu kwa kunyonga tumbo, kuvumbisha kakiuno, kasahau mkono umekaa hovyo. Teknolojia hiyo haioni Mungu na huruma. Sasa kaandika vitu vya ajabu, lakini kaandika kwamba Huyu hakutumia akili, alitumia macho tu. Akaminya tumbo, tumbo likaonekana dogo, alafu na huku nyuma kidogo akapamia, akapaongeza kwenye uoo ili aonekane analo kubwa, lakini akasahau kutengeneza mkono wake, kosa ambalo alisahau kulifanya mwanadada Mange Kimambi. Huyu anasema kwamba ndo maana jana nilishangaa shepu imetoka wapi, kumbe kuna kadhambi kametendeka. Anasema kwamba let me bring me glasses I will be, kwamba acha mimi, let me bring glasses I will be back soon. Wanasema kwamba viuo jamani vimejaa mabaka mabaka meusi, kananuka na kananuka na kananuka tu. Wanasema kwamba never meet a hater doing better was a person, kwamba sije kukutana na mtu ambaye ni haters anafanya vizuri kwenye maisha, siku zote wanakuwaga wazinguaji tu always. Wanasema kwamba edit imebuma jamani, pole sana kwako Mange Kimambi. Wanasema kwamba edit ya trako, kumbe hili ni zombi linajedit na lenyewe, pole sana kwako Mange Kimambi. Naona timu Zari leo amemwattack sana. Pole sana Mange Kimambi. Wanasema kwamba jamani, hana kitu huyu, kumbe na yeye ni furu kujedit na mafilta, pole zake na amekomeshwa. Kwa leo ndo wameamini timu Zari kwamba Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wanajiedit na wao, kwa sababu wameangalia mkono ulivyopinda. Walikuwa wanaamini zamani yeye mdada huyu alikuwa ni OG, alikuwa haedit, hafanyi vitu kama hivyo. Kwa leo amesema kwamba amegundulika ni miongoni mwa watu ambao wanaedit. Wanasema kwamba ni kundi moja la kina Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba kenge hiyo imenyoka, imeaibika. Wanasema kwamba if Eddie was a person basi angekuwa ni Mange Kimambi. Wanasema kwamba kama spaghetti huo mkono jamani, du pole zake jamani, kwamba mkono kama spaghetti, kama spaghetti. Wanasema kwamba itosha kusema kwamba log out, tutaonana after 2 months. Wanasema kwamba miguu ya Wema jamani, du pole sana. Wanasema zigzag, wanasema surgery hiyo inamsumbua na yeye. Anasema kwamba ke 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 nakufa mimi, anapenda vitu virahisi, kaedit na kajisahau, na anavyomsemaga Zari the Boss Lady, lakini yeye sasa ona alivyodhalilika. Hapo Zari naye ameshapata pa kuongelea of course, kwa sababu Mange Kimambi huwa anamuongea sana Zari the Boss Lady kwamba ana edit manini ni fake, lakini yeye kajiedit alafu mwisho wa siku kajisahau. Kwa hiyo teknolojia imemuumbua, amekuja kuonekana ana edit, ni mtaalamu wa kuedit kuliko maelezo, na timu Zari huwa hawachezeagi fursa kama hizi. Kwa hiyo unayemsema bosi wao kila siku alafu wakuache hivi hivi, hawajawahi. Kwa hiyo ikabidi na wenyewe watumie fursa hii kumwongea Mange Kimambi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nao. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.